Nisikilize, ukiniona mimi Gwaba niko hivi, kinachofanya niwe hivi kimetengenezwa katika ulimwengu wa nini? Tunaelewana kanisa? Ukimwona mama yoyote yuko hapa, chochote anachokifanya unachokiona wewe ni matokeo ya kitu kilichotengenezwa katika ulimwengu wa nini? Kwa tafsiri nyingine, mwanadamu, kuna mtu wa nje na kuna mtu wa wapi? Anayeamua maisha yako sio wa nje. Anayeamua maisha yako ni mtu wa wapi jamani? Anaposema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, maana yake vita ya kimwili unamwona unayepigana naye, vita ya kimwili unamwona unashindana naye, vita ya kiroho haumuoni adui yako, unayaona matokeo. Ngeni mikono, nisikilize vizuri. Unaweza ukaanzisha biashara, unaweza ukaanzisha nini kanisa? Biashara. Pale mahali pakawa panazalisha, unauza, wateja unakuja wananunua, unaona biashara inaenda, unaamua kuongeza mtaji ili biashara yako ikue zaidi. Baada ya miezi 3, baada ya miezi 4, unaanza kushangaa, ulikuwa unauza 100,000, unaanza kuuza 50,000. Eneo ni lile lile, wateja ni wale wale, watu ni wale wale, lakini umetoka kwenye 100,000 unauza shilingi ngapi? Hapo tafsiri yake kuna vita katika ulimwengu wa nini? Hebu sema vita, sema tena vita inapigana katika ulimwengu wa nini jamani? Nisikilize. Mfano mwingine, unaweza ukaolewa, unaweza ukafanyaje? Nisikilizeni, unaweza ukafanyaje kanisa? Ukaolewa, mkaishi kwenye ndoa yenu kwa amani, mkafurahia maisha, mkajenga, mkapanga malengo, mkahamia kwenu, mkawa mnaishi. Baada ya muda, mwenza wako unashangaa amebadilika. Huone ule upendo uliokuwa unauona mwanzo, huone ile thamani aliyokuwa anakupa mwanzo, huone ule moyo aliyokuwa anakujali mwanzo. Shida sio yeye, shida ni vita iliyopigana katika ulimwengu wa nini? Sasa hapo nataka niwaambie, inawezekana uko kwenye ndoa alafu mume wako au mke wako akawa anatoka nje nini? Shida sio yeye, shida kuna vita.